Hii madeni ya nyuma ni changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara hasa wote ambayo imekuwa ikiwakumba. Kwa mtu alishalipa kodi miaka takriban miwili, mitatu, minne mpaka 9, lakini mtu anaambiwa anadaiwa kodi ya nyuma. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikakabili na wafanyabiashara wengi wamepelekea kutaka kufunga biashara zao, kwa sababu kwanza hata kumbukumbu anakuwa hana. Mtu anayetoa leo hii deni la mwaka 2015 2016 hata kumbukumbu alikuwa hana. Kwa hiyo hii imeleta changamoto kidogo, na lakini pia kuna baadhi ya watumishi wa TRA wamekuwa na lugha ambazo sio nzuri kwa wafanyabiashara kwa kuwatisha, na wakati mwingine inapotokea mtu yuko tayari kumwambia mfanyabiashara bora ufunge, kitu ambacho tumeona sio sahihi. Lakini kupitia mkutano wa leo, kama ambavyo tumesikia meneja wa mamlaka pamoja na mheshimiwa mkuu wa mkoa ameliweka sawa, tunaamini tutakwenda sawa. Na tumemwomba mheshimiwa mkuu wa mkoa tusaidie, kwa sababu yeye tunaamini yupo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kwa tusaidie, kauli ya rais tunajua ni sheria. Sasa kama rais alishasema na lakini bado mamlaka za chini hazitekelezi, maana yake tunaona kama kuna mkanganyiko. Kwa hiyo tumeomba mamlaka ilifanyie kazi hilo, vinginevyo tutamwomba Mheshimiwa Rais ili atuweke sawa juu ya hii kauli kwamba pengine ilikuwa ni tu ni story au ilikuwa ni uhalisia na kuona hali halisi ya mazingira ambayo wafanyabiashara tumekuwa tukipata adha kutokana na hiyo sheria.
Kwa majina naitwa Innocent Mlimakifi, ni naibu katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Iringa. Kwanza nishukuru kwa mkutano wa leo na nimshukuru mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo amepata nafasi ya kutusikiliza wafanyabiashara wa mkoa wa Iringa. Lakini changamoto ya madeni ya nyuma imekuwa na athari kubwa kwa sababu madeni ya nyuma kwa kawaida yanaendana na thamani ya shilingi. Kwa hiyo kama mfanyabiashara alikuwa anafanya biashara mwaka 2003, mtaji wake na hali ya biashara yake sio ya mwaka 2023. Kwa unapoletewa deni la namna hiyo, kwa kawaida shilingi inapanda na kushuka thamani. Sasa deni la nyuma kwa kawaida linakuwa linashusha shilingi inakuwa imepanda thamani, lakini kibiashara ni kwamba inashusha ule uzito wa mitaji ya wafanyabiashara. Na unafahamu kabisa kwamba deni ni hasara kihesabu. Sheria ya mamlaka ya mapato inataka afisa akague hesabu za miaka 5, lakini wao wamekwenda kinyume na hilo. Uhalisia ni kwamba wanakagua mpaka miaka 10 mpaka 15. Mfano, tuna mfanyabiashara amekaguliwa hesabu za toka mwaka 2007 na juzi kwenye baraza la biashara la mkoa ameleta na uthibitisho kabisa. Kwa hiyo uhalisia wa utekelezaji wa sheria pia umekuwa ni hafifu. Ndio maana sisi wafanyabiashara tunasema kwamba yawezekana tu hilo likawa tu ni jambo nyuma ya pazia lenye madhumuni na malengo tu ya kuwanufaisha watu binafsi, pengine sio kukusanya kodi ya serikali. Na ndio maana leo tumeamua tulisemee na tutajisikia amani kama mkuu wa mkoa atalisimamia na meneja wa TRA, angalau waende kwenye utaratibu wa sheria na watumie zaidi busara kwenye ukusanyaji wa madeni, kwa sababu madeni yaliyo mengi hayana uhalisia. Viko vingi. Moja ya vitisho ni vya kutupeleka mahakamani kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria inasema ni faini, lakini pia kuna kifungo cha jela kuanzia miaka 3. Kwa hivyo ni vitisho ambavyo watumishi wa TRA wameendelea kuvitumia wakati wote kwamba tutakupeleka mahakamani au tutakupiga faini. Swala la kufunga akaunti limeshika nafasi kubwa sana kwa nyakati hizi, na utaratibu wa kufunga akaunti kwa mujibu wa sheria pia unajulikana, lakini mamlaka ya mapato imekuwa na huo utaratibu, haifuati huo utaratibu kwa sababu utaratibu unataka kwanza wanipe demand notice mimi kama mfanyabiashara, wanipe taarifa, lakini pia wanisikilize na maelezo yangu kwamba utaratibu wa ulipaji wa hilo deni uko namna gani. Sasa wakati mwingine wamekuwa hawafanyi hivyo, mimi nadaiwa, wananifungia tu akaunti bila taarifa, na wakati mwingine tumepata mashaka pia kwamba yawezekana basi hata watu wa mabenki wawe na mfumo wa kutujulisha, maana tunafikiria kwamba kama akaunti inakuwa imefungwa na mimi ni mteja wao na sina taarifa, na ukifunga akaunti umefunga biashara, labda watu hawafahamu. Ukifunga akaunti ya mfanyabiashara umefunga biashara yake, hata kama mlango wake uko wazi, lakini kama akaunti haiwezi kuoperate automatically umefunga biashara.
Ni watu muhimu sana kwa taifa letu, ni watu muhimu kwa sababu mnatoa ajira kwa Watanzania wenzetu wanaoishi Iringa, lakini mnatoa huduma na pia mnalipa kodi serikalini. Na mimi nataka leo niwaambie kabla mjaanza kusema, ndugu wafanyabiashara, kwenye taifa lolote duniani wafanyabiashara ndio washirika wakuu wa serikali. Kwa umoja wenu hapa, kila mtu anayefanya biashara asilimia 30 ni ya serikali. Kwa hiyo ni watu muhimu sana. Serikali ina share kwenye biashara yenu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi watu wa serikali kuhakikisha tunatekeleza matakwa yenu, Kuhakikisha mnafanya biashara yenu kwa amani, kwa upole na katika mazingira ambayo yatakufanya ufanikiwe zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nafasi yenu kwenu, kwangu na kwa serikali ni kubwa sana. Rais Samia alipoingia madarakani, kwa wale ambao mnafuatilia, alienda ziara moja ya ziara za mwanzo, alienda Kenya. Akiwa Kenya alitoa hotuba, kwangu mimi ndio ilikuwa hotuba ya maono yake. Alisema, nakwenda kuifungua nchi, nataka watu wafanye biashara Tanzania. Kwa moja ya kazi anatutuma sisi tuliokuja hapa mbele yenu ni kuhakikisha tunaweka mazingira stahiki ili mfanye biashara zenu kwa amani. Na angetamani kuona wafanyabiashara wa Tanzania wanafanikiwa zaidi. Na kama mtakumbuka kule nyuma tulikuwa na task force ya kodi mengi sana. Kazi ya kwanza rais alifanya, alivunja task force zote. Alisema kodi inakusanywa kwa uungwana, na sisi kazi yetu ni kusimamia uungwana katika kukusanya kodi. Na ndio maana baada, kwa sababu ni tuna rais muungwana, rais anaheshimu binadamu, unaweza ukaona mapato ya kodi yanaongezeka kila siku bila fujo. Kwa na sisi kazi yetu hapa ni kuhakikisha mnafanya biashara yenu vizuri, lakini tuhakikishe tunaendelea. Tunahitaji nyie mfanikiwe na serikali iweze kutoa huduma. Ninajua mnazo kero zenu, na mimi nimekuja leo kusikiliza kero zenu. Naombeni msiache kusema chochote mnachodhani lazima kiseme.